Swala la pili ambalo na tamanio langu sana kubwa ni kufanya tafiti za pamoja. Tukisema huko duniani tunaathirika vipi na mabadiliko ya tabia nchi. Tutaongelea sea water intrusion, tutaongelea mvua ambazo hazijulikani misimu yake, aidha zinakuja nyingi sana au zinakuja chache kwa uchache sana, na madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Tuwe tuna sera ya kitaifa inayosema tunatengenezaje miundombinu yetu ya makazi, barabara na vinginevyo. Tunatengenezaje miundombinu yetu kupata maji safi na salama. Tunatengenezaje miundombinu yetu ya kutoa elimu ya katika masuala ya afya, labda inachangiwaje kiasi gani na mabadiliko ya tabia nchi na kadhalika. Tuwe tuna tafiti za pamoja zikisema tutakuwa na better chance huko duniani tukiongea kama URT katika kufanya tafiti. Na tumetoka asubuhi hii kukutana na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, na akasema NEMC ni kama gateway ya taifa, kwa sababu duniani kule kona break ya kwanza wakisema URT wanaanza NEMC, kumbe kuna ZEMA. Umeona eh? Sasa hizo tusijikute tuna compete ZEMA na NEMC kwa hizo fursa za huko duniani, bali tuweke nguvu pamoja, tuwe na sauti moja kama URT katika masuala ya mazingira. Pia tunapofanya tafiti basi tuwe tuna takwimu za pamoja, tusaidie decision makers. Tusiseme kwamba takwimu ukitaka zaidi nenda ZEMA. ZEMA anakuambia haikuwa priority yangu mimi kukusanya takwimu za namna hiyo. Tuwe tunajulikana kabisa, population inajulikana, uzalishaji ukoje, unaathiri vipi wananchi na kadhalika. Basi tuwe tuna takwimu, ukusanyaji wa takwimu ambao sote wawili tunaongea kwamba mikakati yetu mwaka huu wa fedha tutakusanya takwimu za aina gani na ziwe accessible kwa wote, ili to make sound decisions. Tuweke nguvu moja.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.